Na tukitoka katika gatuzi la Bungoma bado tusalie katika jukwaa la siasa, lakini sasa turejee katika gatuzi la Uasin Gishu. Mgombea wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Uasin Gishu, Bundotich Zedekiah Kiprop, wengi wakamtambua kama Buzeki, ni miongoni mwa wanasiasa huru kutoka eneo la North Rift ambao wamekaidi wito wa kukataa ombi lao la kuwapendelea wagombea wa United Democratic Alliance, yani UDA. Ikiwa imesalia siku 42 kwa uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi wa 8, mgombea huyo amekashifu kiongozi wa UDA naibu wa rais Daktari William Samoei Ruto pamoja na mgombea mwenza wake Rigathi Gachagua na washirika wengine pamoja na wafuasi wa muundo wa upigaji kura wa sehemu sita, akisema mpango huo umetatizwa. Buzeki akiwa kwenye kampeni katika kaunti hiyo amesema yeye ni mwigizaji na hakuna vitisho vyovyote vitamfanya ajitoe kwenye kinyang'anyiro hicho. Hata hivyo, amedokeza kuwa uongozi hauhusu chama cha siasa bali ni ajenda ya mgombea, huku akiahidi kuunda nafasi za kazi kwa maelfu ya vijana katika kaunti hiyo.
Mimi ni mtu mtenda kazi na ninajua kitu nataka nikuje nifanyie watu wa Uasin Gishu na nyinyi. Nikasema nitaweka independent. Kiongozi ni yule mtu wako na mipangilio ya kazi. Kiongozi sio chama, na sina ubaya na chama ya mtu, lakini kwa miaka mingi hatujaona manufaa ya machama, lakini tumeona manufaa ya viongozi ambayo wako na moyo, moyo ya kujitolea, moyo ya huruma na moyo ya kunyenyekea. Hawa ndio watu ambaye mi nawaomba nyinyi, kesho mkienda kutafuta viongozi, ukipata kiongozi na chama ile unapenda sere, hiyo inaitwa double tick. Lakini ukiona kiongozi amesimama mahali fulani na unaona utenda kazi yake haitakuridhisha, wachana na yeye, tafuta kiongozi ambaye atakuwa manufaa kwako kesho. Mumeona uchumi vile iko ngumu, mbolea imefika shilingi 7,000. Hata wengine nafikiri hawajapanda safari hii, watu walisema wacha ikae, si ndio? Kwa hivyo iko shida kubwa sana kwa maneno ya uchumi. Vijana wamemaliza sukuli, ni vijana wako na nguvu, wanataka kufanya kazi, lakini hakuna nafasi. Hii ndiyo nafasi yetu kukuja kupata suluhisho ya hiyo changamoto ya ukosefu wa kazi, ya uchumi mbaya, ya maneno ya ukulima.